Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Nataka niwaeleze na hapa nataka nitoe darasa.
Mhm.
Unajua wenzetu wanaposema mamlaka kamili lazima Watanzania mfahamu na nisikilizeni vizuri kupitia Zenj FM.
Ndio. Mm. Ndio.
Mwaka 1964 tumeunganisha nchi zetu mbili.
Mm.
Tulikuwa na sovereignty mbili, yani dola mbili zenye mamlaka kamili.
Ndio.
Tukafanya muungano, tukaua sovereignty mbili, tukatengeneza sovereignty moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Moja.
Lakini wakati tunatengeneza hivi tukasema Zanzibar ibaki na mambo yake ya ndani, tunaita autonomy, washughulikie mambo yao.
Mm.
Madai wanayodai ACT hayawezekani. Ukisoma katiba ya Umoja wa Mataifa, ili uwe memba wa Umoja wa Mataifa lazima uwe sovereignty, na yale mashirika yote kama FIFA, FAO, World Bank, IMF, WHO, yale mashirika yote uwe mwanachama yale, moja sharti yake uwe ni nini?
Mm. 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 Mm.
Sovereignty state, yani uwe ni nchi kamili unaweza kusaini treaty.
Mm. Ndio. Mm.
Maana treaty mikataba inasainiwa na nchi,
Ndio.
si autonomy tunasema.
Mm.
Sasa wanaposema mamlaka kamili, huwezi ukaenda ukajiunga hivi. Leo niulize wewe, nikwambie wewe, hapo umekuta kuna ubalozi wa Dubai,
Mm.
kwa sababu ni umoja nchi za Kiarabu, au umeona ubalozi wa Ras Al Khaimah, lakini ana uchumi mkubwa tu.
Yeah, ndio. Mm. Ndio.
Lakini umeona ubalozi wa Scotland hapa.
Mm.
Scotland ni nchi kama Zanzibar, lakini iko ndani ya Uingereza.
Ndio.
Sasa kuna vitu wanadanganya wananchi.
Mm.
Maana yake ni hivi, niwaambie short clear. Wanaposema wanataka mamlaka kamili, maana yake uvunje, uue nchi, muungano ufe, tuwe na nchi mbili tofauti, Tanganyika yake na Zanzibar yake.
Kwa hiyo muungano. Mm. Okay.
Maana hayo wanayotaka kwa mujibu wa sheria za kimataifa hawawezi kuyapata, na ndio maana hatuwezi kuwa mwanachama wa FIFA sisi, kwa sababu FIFA ni shirikisho la mpira duniani.
Mm.
Shafahamu haya mashirika yote yako chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na masharti yake ni hayo. Haiwezi ikaingia nchi, yani nchi moja ikaingia pande mbili. Mfano tusie kama Uingereza, shafahamu iko Uingereza na iko Scotland, lakini huwezi kumkuta Scotland kuna ubalozi wa Scotland, au Scotland ana kitu Umoja wa Mataifa, au Scotland mwanachama wa World Bank, au Scotland mwanachama wa WHO.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ni vitu ambavyo wanawadanganya wananchi. Short clear, wanapotaja wao Zanzibar wana uwezo hivi, vile wanavyovitaja haviwezi huko kwenye mashirika hawawezi kukutambua kwa sababu inachotakiwa ni nchi kamili.
Mm.
Sasa tukubaliane, kama tumechoka na muungano huu, tuvunje nchi, Zanzibar ibaki pake na Tanganyika ibaki pake, alafu sasa ndio hayo wanahitaji. Tutakuwa na mabalozi Umoja wa Mataifa, tutakuwa na mabalozi kila nchi, tutakuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, tutakuwa mwanachama wa African Union, tutakuwa mwanachama wa kila mashirika ya kimataifa.
Mm.
Without hivyo, hilo halipo, wasidanganye watu.
Sawa sawa.
Sheria hazikubali za mashirika haya ya kimataifa. Huwezi kuwa Zanzibar mwanachama wa World Bank, is not sovereignty state.
Mm.
Hawezi kuwa Zanzibar mwanachama wa IMF, shirika la fedha la duniani, kwa sababu is not sovereignty state. Hizo ndo katiba zao zipo na wao wanalijua hilo. Sasa wanapodai Zanzibar ipate hichi au Zanzibar ilikuwa hivi, ilikuwa kabla ya muungano.
Mm. Mm.
Baada ya muungano haiwezi jamani. Sasa wenzetu waseme wazi, bwana, sisi tukipata tutavunja nchi, tutaleta mamlaka kamili ya Zanzibar nje.
Mm.
Lakini kama kero tulikuwa na kero kama 25 mwaka 2006 zilipotiwa kero kama 25.
Ndio. Mm.
Kati ya kero 25, kero 22 zimetatuliwa.
Ndio kabisa.
Tulikuwa na kero ya mafuta na gesi, imetatuliwa Zanzibar, sasa hivi inaweza kuchimba mwenyewe mafuta na gesi.
Mm.
Tulikuwa na kero ya makato ya watumishi wa muungano wanaofanya kazi Zanzibar kama polisi, jeshi, uhamiaji na usalama na taasisi zingine za muungano.
Mm. Ndio. Mm.
Zilikuwa zamani mishahara yao kikatwa inaenda kwenye treasures ya Jamhuri ya Muungano, sasa hivi inaingia kwenye treasures ya SMZ.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini tulikuwa na kodi, vibali vya visa zinakusanywa idara ya uhamiaji, kama visa Labda zile resident permit na nyingine za kusa Zanzibar zilikuwa zinaenda kule, lakini zote sasa hivi zinaingia kwenye mfuko wa Zanzibar. Lakini kulikuwa na kero ya ajira, ile portion ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano imetatuliwa.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm.
Lakini kulikuwa na kero Zanzibar kupata maduhuli yake mbalimbali kupitia kodi zile za simu, huduma zile.
Mm. Mm.
Zanzibar inapata takriban kwa mwaka sasa hivi bilioni 21 mgao wake unakuja Zanzibar.
Okay. Mm.
Tulikuwa na sasa hivi nadhani kero iliyobakia ni chache mno tu. Ni kama labda swala la ile hisa ya pamoja ya Benki Kuu ile na swala la sukari ya Zanzibar.
Mm. Ya pamoja. Mm. Ndio.
Na hii swala la sukari ikawa inazungumzwa kwamba kwanza sukari inazalishwa Mahonda, je, inakidhi soko la ndani kwanza ndio tusafirishe?
Mm. Sawa sawa.
Maana kwanza ujitosheleze ndani ndio utoe.
Mm. Ndio soko la nje.
Lakini takriban kulikuwa na kero ya itifaki ya Zanzibar kwenye Afrika Mashariki imetatuliwa.
Mm.
Sasa unamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano ama kiongozi wote wa Jamhuri ya Muungano, yeye Waziri Mkuu, Makamu wa Rais akisafiri kimataifa, basi uwakilishi wa Zanzibar atakuwa mama ya waziri ama katibu mkuu, mtendaji wote senior anakuwepo.
Unakuwepo. Mm.
Kwa maana takriban kero nyingi nyingi zote zimetatuliwa.
Zimetatuliwa, ndio.
Sasa wanachotaka ni nini?
Sawa sawa.
Tulikuwa na kero ya wafanyabiashara wa Zanzibar kwenye bandari imetatuliwa.
Mm. Ndio.
Sasa wenzetu wanachotaka ni wewe wazi tu, kama wanataka kuvunja nchi waseme tu, maana kama kero hizo nakwambia zimefanyiwa kazi na zimetatuka.
Mm. Sawa sawa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.